Lokole amekuja na mpya kumuhusu Elizabeth Michael, na of course imenishtua kidogo cause kuwa najua na nimejua saizi imenishtua hivi. Na hili limetokea wakati akizungumzia kwa nini Kajala pamoja na Lulu hawakuweza kuhudhuria kwenye shughuli ya kwake Jacqueline Wolper. Kama mnavyojua, Jacqueline Wolper alikuwa na jambo lake, harusi yake ambayo imekuja na headline za kutosha tu, huku pia ikipelekea story mob kwa social media na vitu vimekuwa vingi mno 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 kwenye mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa gumzo ni hii exclusive ambayo ameifanya Juma Lokole, ambapo yeye ameweza kueleza kinagaubaga vile ambavyo kundi la B6 kila mmoja kwa nini hakufika kwenye shughuli na waliofika walifika kwa sababu zipi na vitu kama hizo. Of course wakati akitoa maelezo ameeleza kwa upande wa Elizabeth Michael ilikuwa ngumu kwake kufika kwa sababu kajifungua recently na amejifungua mtoto wake wa pili, so bado yupo kwenye uzazi na isingekuwa rahisi kwa yeye kwenda kwenye shughuli. Of course pia hata Jacqueline Wolper anafahamu na anaelewa, ndio maana pia hakuna noma kati ya Jacqueline Wolper pamoja na Elizabeth Michael. Of course kwa upande wa Kajala amedai Kajala ameshindwa kuhudhuria kwa sababu Kajala na Jacqueline Wolper wameshare bwana, na si mwingine bali Harmonize. Kama mnavyojua, before Harmonize awe na Kajala aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper, na hiyo ilikuwa hata before hajamuoa Sara ambaye alikuwa mke wake kabisa. Na baadaye ikatokea Kajala akawa kwenye mahusiano na Harmonize. So anasema kuna ile kukunjiana fulani hivi, na ndio maana imekuwa ngumu kwa Kajala kufika pale ambapo alifika. Anyway, mambo ni mengi sana, lakini pia mnakumbuka wakati Kajala anavalishwa pete ya uchumba na Harmonize, Jacqueline Wolper hakuwa na noma na aliweza kumtakia heri ya ule uchumba Jacqueline Wolper na I mean Kajala, na ikawa ni story kubwa kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa hakuweza kufika na vitu vilikuwa vingi vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia moja sababu ambazo zilitajwa Kajala Jacqueline Wolper kutokufika kwenye shughuli ya kwake Kajala ni kwa sababu kipindi hiko alikuwa mjamzito na alikuwa anaelekea kujifungua, so pia ilikuwa ni sababu ambayo ilimpelekea. Sasa wengi wanauliza kwa nini yeye Kajala hajafika kwa mwenzie na hana sababu yoyote ile. Kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Juma Lokole, anadai ni kwa sababu tu Kajala ana kinyongo kwa sababu Jackie aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kwa upande wa Lulu ndo hivyo, ana mtoto wa pili, japokuwa pia Juma Lokole hajatuambia jinsia ya mtoto, lakini good news ni kwamba ameshajifungua Lulu na muda si mrefu tutaanza kumuona mtaani akislay as usual, na so tutegemee hilo kwa mara nyingine tena. Anyway, tumpe hongera nyingi sana Lulu kwa kupata mtoto wake wa pili, ni jambo la heri na tumuombee tu aweze kukua vyema kama Genesis. Sijui anaitwa nani, hizo ni details ambazo tutazijua huko mbeleni, lakini ni jambo zuri kwa sababu tayari ni mama na imekuwa heri. Of course kwa upande wa Aunty Ezekiel pia imeelezwa kwamba siku ya shughuli ya kwake Kajala, ya kwake Jacqueline Wolper hii ya mwisho ya harusi, pia kuna shughuli nyingine ambayo pia Aunty Ezekiel alikuwa amealikwa, so alishindwa kujigawa kwenda pande zote mbili, ikabidi kwa sababu kwa Jacqueline Wolper alikuwa ameshahudhuria shughuli zake almost zote zile za nyuma, kuanzia kitchen party, single, bridal shower na zingine zingine, so akaona hata asipofika kwenye harusi isiwe case because ameshahudhuria hizo zingine, na of course pia hata Jacqueline Wolper anazo taarifa, ndio maana hakuna kesi hapo. Lakini pia nimeona Jacqueline Wolper anawashukuru wale ambao wamefanikisha mambo yake.
Sasa kwenye shughuli yake amemtaja Wema Sepetu, kamtaja Irene Uwoya, kamtaja Hamisa Mobetto, kamtaja Mama Mobeto, kamtaja Manara na wake zake, lakini pia ameweza kumtaja Ommy Dimpoz na Master Star wengine ambao tuliweza kuwaona kwenye harusi yake. Ni watu ambao amewa appreciate sana na anasema anaendelea kuwa appreciate kadri muda unavyokwenda. Anyway, kikubwa jambo limeshafanikiwa na tayari officially ni Mrs. Mitindo. Hilo ndilo la muhimu zaidi, na haya mengine yanabaki kuwa story kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, kikubwa mimi ambacho kimenisogeza hapa muda huu kuzungumza na wewe ni hii breaking news ambayo Juma Lokole ametutonya kumhusu Elizabeth Michael kuwa mjamzito, kuwa ameshajifungua tayari. Of course kama mnavyojua tetesi za Lulu kuwa mjamzito zimekuwepo kwa muda sana, Zilianza muda mrefu kidogo na baadaye akaanza kuonekana akiwa na kitumbo chake, lakini finally kabarikiwa kupata mtoto wake. Sijui ni wa kike ama wa kiume, hilo bado sijajua, lakini still bado naendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa ili niweze kujua ni mtoto wa jinsia gani, na nitakapopata confirmation ni jinsia ya mtoto na jina, nitarejea hapa kuja kukujuza pia uweze kujua kuhusiana na kile ambacho nimekijua. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.
Toa kibeti.
Mabi! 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 Mabi, Mabi,
Onani hawa jamani, hawezi kuingia kwenye gari.
Mabi, Mabi, Mabi.